Niguse Tena sehemu ya 56. Ilipoishia. Abasi, unajua sikuwa nimeangalia hii video kwa makini. Ina nini? Yaani kama ikitokea tukashtukiwa wa kwanza kukamatwa ni wewe Abasi. Endelea. Nilishtuka sana nikamuuliza kwa nini anasema hivyo, akaniambia, unakumbuka kuna muda ulitakiwa kumgonga yule dada ila ukakataa? Ndiyo. Sasa yule boya alikutaja jina, njoo usikie, wakimtafuta mtu anaitwa Abasi. Yule dada akikuona lazima atanikumbuka na alichonifanyia moja kwa moja atatugundua, kwani Abasi nipo mimi tu hapa Dodoma. Niliondoka haraka na ndani ya dakika 20 nilikuwa kwa Bruno. Niliangalia ile video kwa makini. Uzuri hakuna sura ya mtu hata mmoja iliyoonekana ila jina langu. Kuna jamaa aliniita muda ule aliponiambia nizame, nikakataa. Kwanzia hapo ndio nikazima kamera, wala haikuonekana kama nilikataa au la. Abasi, njoo uzame na wewe. Yale maneno yalijirudia rudia kwenye kichwa changu. Nilianza kutetemeka kwa uoga, nikajua yule dada akigundua atatua, wala polisi hatatupeleka. Niliondoka pale sina raha pia. Nikawa nipo njia panda, sikujua la kufanya. Hata Bruno sikumsemesha. Nilikosa raha kila nikikumbuka ile video. Fatuma aliniuliza tatizo linalonifanya nikose raha, ila sikuwa tayari kumwambia, nikawa namdanganya ni mambo ya kikazi tu. Siku tuliyopanga kwenda kwa mama tulifika salama. Tina alipomwona mtoto yule hakuamini, kwani haikuwa na haja ya kuambiwa kwa jinsi alivyokuwa amefanana na Dani. Alitoa picha ya Dani akamwonyesha Fatuma, ambapo Fatuma na yeye hakuamini, kwani mtoto yule alikuwa kafanana sana na baba yake. Mama Fatuma alilalamika tunamnyang'anya mjukuu wake. Nikamwambia asihofu, wajukuu zake wa ukweli wanakuja. Tulimpa zawadi tulizokuwa tumempelekea, na Fatuma alinitambulisha kwa mama yake kuwa mimi ni mume wake. Sikuona ajabu, nilifurahi ili yasije yakanitokea yale ya Amina. Tulilala pale, kesho yake mapema tukarudi nyumbani, ila nilikuwa naishi kwa wasiwasi sana. Jumapili iliyofuata tulifanya sherehe ndogo ya kumkutanisha Tina na mtoto wake. Jioni sherehe ilipomalizika na kila mtu kuelekea kwao, nilikaa chini nikawaza mikosi inayonitokea katika maisha yangu yanatokana na nini. Nafsi yangu ikaniambia huenda ni wazazi wananikumbuka, kwani tangu niondoke kijijini kwetu miaka 9 ilikuwa imepita bila kuwajulia hali. Nilipata wazo bora niende kwanza nyumbani nikatulia, alafu nirudi baada ya muda kupita. Wakati nipo kwenye dimbwi la mawazo, Fatuma aliniuliza, unawaza nini? Nataka nirudi nyumbani kwanza, ila kabla sijafanya hivyo nataka nikuache na biashara itakayoweza kukusaidia kipindi chote nitakapokuwa mbali. Alishtuka kusikia maneno yale, akanisihi nisiondoke, ila sikuwa na namna. Tulijadiliana sana, mwisho tukafikia tamati kuwa nimfungulie saluni, kwani mwanzo alitaka mgahawa, nikaona itamsumbua. Pesa zilikuwepo, ndani ya wiki 3 nilishapata fremu, nikamfungulia saluni, ingawa haikuwa kubwa sana. Nilimuaga boss wetu ambaye hakupendezwa na kitendo cha mimi kuondoka. Aliniambia muda wowote nikiwa na shida nimtafute atanisaidia. Mpaka naondoka, saluni ya Fatuma ilikuwa inauza wateja sana, alishaajiri wafanyakazi wawili. Siku niliyopanga kuondoka ilifika. Bruno alikuja asubuhi na mapema akanichukua mpaka stendi. Mimi, Fatuma, mtoto wa Fatuma na mwanangu Bruno na Fatuma walikuwa wamepoa sana, hawakuwa na raha kwa kitendo cha mimi kuondoka. Kabla sijapanda kwenye basi, Bruno alinivuta pembeni akaniambia, unajua sijapenda unavyoondoka mwana.
Naumia sana kukukosa jembe langu, ila unajua ni nini? Nini? Mtaani mambo sio poa, mtu anaitwa Abasi anatafutwa kwa siri. Kuna watu kama wawili tofauti nimekutana nao mjini, wanaulizia kwa watu mtu yoyote anaitwa Abasi. Nilishtuka baada ya kusikia maneno yale. Nilimfuata Fatuma nikamuaga, nikamwambia awe makini na biashara. Machozi yalimtoka. Nikamwambia nitarudi asihofu. Nilifika salama. Nikaanza kutembea kuelekea nyumbani, yani palikuwa pamebadilika sana. Nilitembea muda mrefu bila kufika nyumbani. Nikashtuka sana, imekuwaje kwani? Kutoka kwenye kile kituo mpaka nyumbani kwetu hakukuwa na umbali. Nilisimama nikawa naangaza macho huku na huko, ila picha ya mtaa wangu haikunijia kabisa. Ikanibidi nimuulize mzee mmoja mpita njia. Samahani babu, nilikuwa naulizia kwa mzee Sanze. Umepaacha, twende, hata mimi naelekea mitaa hiyo. We ni mgeni hapa? Mimi ni mtoto wake, naitwa Abasi. Nimekukumbuka, ndio wewe umekuwa hivi, utasahau vipi nyumbani? Muda mrefu sana alafu pamebadilika. Yule mzee alinipeleka mpaka nyumbani. Nilimkuta babu yangu amekaa nje kwenye kigoda. Alifurahi sana kuniona. Yule mzee alimweleza kuwa nimesahau nyumbani. Babu alisikitika sana. Kabla hajasema lolote, mama alirudi kutoka bombani. Aliponiona alitupa ndoo ya maji chini akanikimbilia, ila kabla hajanigusa babu alimzuia. Nilishangaa kwa nini babu anamnyima mama kunisalimia hata kwa kunipa mkono tu. Itaendelea.